السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa ni kurejesha shukrani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pili ni kuhimizana kwamba tuzidishe katika kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tatu ni kuhusiana takwa, kuhusiana kwamba tumche Mola wetu, tuyafanye yale aliyotuamrisha, tujiepushe na yale aliyotukataza. Hapo ndio tutaweza kufaulu hapa duniani mpaka kesho akhera. Ndugu zangu Waislamu, mwanadamu anapoumia kuna namna ambayo yuwaweza kutibika maumivu aliyoyapata ikiwa ni ya mwilini. Mtu ametembea akakungua akaumia, ikiwa ni kupasuka, ikiwa ni kuumia kucha ama vinginevyo, amepigwa na kitu na namna kama hiyo. Kuna namna ambayo haya majeraha ambayo yamempata mtu katika mwili wake, kuna namna majeraha haya hutibiwa. Kama ni dawa likapakwa, kama ni kushonwa ukashonwa, lakini mwishowe lile jeraha likapotea katika mwili ama likapoa. Na kuna majeraha sampuli nyingine ambayo haya yanapatikana katika moyo wa mtu, yanakuwa uzito majeraha haya kupoa. Mtu amejeruhiwa katika moyo wake, na jeraha lile amejeruhiwa kupitia ulimi. Kuna mtu amemwambia maneno ya ufidhuli, kuna mtu amemtukana, kuna mtu amemjibu vibaya. Yale maneno aliyoambiwa huwa ni majeraha amepewa, ni maumivu amepatiwa. Lakini maumivu ya sampuli hii yanayosababishwa na ulimi, Maumivu haya huwa ni ngumu kupoa, inaweza ikamfanya mtu akapitiwa na miaka, lakini kila anapokutana na yule alomtukana bado yausikia ule uchungu katika moyo, kama ametukanwa sasa hivi. Akikutana na yule ambaye alimtolea ufidhuli na jambo limepitwa na miaka miwili mitatu, bado yualisikia uchungu wake katika moyo, kana kwamba alitolewa ufidhuli jana na juzi. Majeraha haya ya kujeruhiwa kupitia ulimi ni majeraha ambayo kupoa kwake huwa kwachukua muda na pangine lisipoe kabisa. Kwa sababu hii ndiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama akatusomea aya za Mwenyezi Mungu zilizoko katika Qur'ani zinazotutaka sisi tunapoongea na watu tutumie lugha nzuri, tunapozungumza na watu tuzungumze mazungumzo mazuri, tunapomjibu mtu tumjibu majibu mazuri. Mtume akatusomea aya za namna hiyo ili tuweze kupata ule mfumo mzuri wa kutojeruhi watu kwa ndimi zetu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama ametusomea aya katika Qur'ani, Suratul Isra. Mwenyezi Mungu asema, wa qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan, wewe Mtume Muhammad waambie waja wangu wayaongee na wayaseme yale ambayo ni mazuri. Mabaya kweli yapo, hakuna asiyejua kutukana, hakuna asiyejua majibu ya ufidhuli, hakuna asiyejua kumwongelesha mtu vibaya, lakini hamutakikaniwi kutukana, kujibu ufidhuli wala kuongelesha watu vibaya. Mwatakikaniwa muongee yaliyo mazuri. Wa qul liibadi, waambie waja wangu wewe Mtume Muhammad, yaqulu allati hiya ahsan, waongee yale ambayo ni mazuri zaidi. Mwenyezi Mungu ameleta kwa uzani wa af'al, mazuri zaidi. Kwa nini? Mwenyezi Mungu aendelea sema, inna shaitana yanzaghu bainahum, shetani ana tabia ya kuchonganisha baina yao. Shetani ana tabia ya kumwingia mtu akamtia fikra, jibu vibaya, mtukane, mjibishe utakavyo. Shetani ndo tabia yake. Waambie waja wangu wasimtwi shetani wakajibishana vibaya, bali waongee yale yaliyo mazuri. Mwenyezi Mungu akamaliza kwa kusema, inna shaitana lilinsani aduka, inna shaitana kana lilinsani aduwan mubina, hakika shaitani awe kwa mwanadamu ni adui wa wazi. Yeye ni sheitani, maumbile aloumbwa tabia yake ni uadui tu kwa mwanadamu. Sasa Mwenyezi Mungu atupa mwongozo katika aya hii, zungumzeni yaliyo mazuri. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ile siku alipowasikia watu wawili watukanana msikitini, sauti zao zikainuka, huyu yuamtolea mwenzake majibu haya mabaya, yule yuamjibu majibu mabaya, sauti zao za kujibizana vibaya zikainuka. Na hadithi imesema istabba rajulani, walitukanana. Hatujui ni matusi ya aina gani, lakini ni kwamba walijibizana majibu ambayo kila mmoja hafurahii majibu ya mwenzake ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume yuwasikia. Mtume ameshatupa mwongozo katika Qur'an kwamba anayetufanya tujibizane vibaya, tuambiane maneno mabaya ni nani? Ni sheitani, yuachonganisha na kutia ugomvi baina yetu. Mtume alipowasikiza wale wawili, na mmoja amekasirika mpaka sura yake imekuwa nyekundu, Mtume alisema maneno haya, alisema inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajid, mimi nalijua neno lau huyu ambaye sura yake imekuwa nyekundu, lau atalisema hilo neno, Kile kinachompitia katika moyo wake hivi sasa kitaondoka. Kama ni hasira zitapotea, na kama ni ile kusikia chuki kwa mwenzake itaondoka, uchungu kwa mwenzake utaondoka, atajikuta yuko sawa. Mimi nalijua neno la kumregesha sawa yule. Mtume akalisema hilo neno, baadhi ya masahaba wamsikia, akasema a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Lau atasema hili neno yule, hasira zote zitamuondokea. Sababu ni shaitani yule, shaitani ndio mwenye tabia hiyo. Sasa lau atajilinda na shaitani, shaitani aondoke mahali pale, lazima zile hasira zitaondoka, kwa sababu aliyekuwa akichangia mambo hayo ameondoka, na yale mambo nayo pia yataondoka. Mtume asema najua neno akilisema ile hali itamuondokea. Neno lenyewe ni gani? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wale walomsikia mtume akisema wakamwambia yule mtu, umemsikia mtume alivyosema? Mtume akwambia sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yule mtu akaelewa vibaya, akaelewa labda neno hili huwa yuwalisema mtu ambaye pengine ni mwenda wazimu ama pengine ana nini. Akasema inni lastu bimajnun, mimi si mwendawazimu. Labda alifahamu neno hili, wewe ukilisema pengine ulikuwa kwenye wazimu ndo ajilinda na shetani ama ni vipi? Lakini mtume akafundisha ile dawa ya kwamba unapojiona hali yako imebadilika, uko kwenye hali ya hasira, tempa, waanza kutoa maneno mabaya, huyo ni shetani. Kinachotakiwa ni useme nini? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallama atupa mwongozo huu tupate kuongeleshana vizuri. Na katika sehemu nyingine katika Suratul Baqara Mtume akatufundisha maneno kama yale kule ya kwamba tuongee yaliyo mazuri. Wa idh akhadhna mithaqa bani Israil la ta'buduna illa Allaha wa bil walidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakini wa qulu linnasi husna. Mwenyezi Mungu atuambie, semeni kuwaambia watu yaliyo mazuri. Pale uongeapo na watu ongea mazuri. Kwa nini wewe ni mtu wa kuongea mabaya tu? Kwa sababu gani? Waqulu linnasi husna. Bwana Mtume atupa mwongozo katika Qur'an kwamba tujitahidi tuzungumze yale yaliyo mazuri. Ndugu zangu Waislamu, mwongozo huu ndio ambao leo tutaubeba tuende nao kwake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, twende tukamtazame. Je, mtume wetu alikuwa akiwa na maswahaba zake, maneno anayowaambia ni maneno gani? Na ikitokea mtu amefanya la kumuudhi mtume, amefanya la kumuudhi Mungu, mtume alikuwa akiyatizama yale maudhi tu, yale mabaya tu, ama alikuwa akiyatizama na mazuri yake kisha akiongea hayo mazuri? Kuna tabia katika sisi ambayo kwa hakika si tabia mzuri. Mtu akujua wewe kwamba mazuri unao mengi tu, akujua wewe kwamba mema unayo pia, akuona msikitini, akuona katika vikao vya kheri, akuona katika mikusanyiko mizuri, akuona ukitoa, ukiamrisha mema na kukataza maovu na mazuri mbalimbali, akuona wewe ukifanya. Lakini siku moja ikitokea ukateleza kama mwanadamu, utamshangaa huyo mtu hakumbuki kwamba una zuri la kukuongelea hata moja. Hili baya moja lilotokea leo, basi ndiyo amelifanya ni bendera. Wewe ni muovu, wewe ni mchafu, wewe ni mbaya, wewe huna dini, kwa sababu tu leo kuna jambo moja baya umeteleza ukalifanya. Akawa ulimi wake hauongei tena mazuri, waongea mabaya matupu kukuhusu wewe. Kwa nini iwe namna hiyo? Kuna baadhi katika sisi hii ndiyo tabia yao, na cha kushangaza zaidi, Yawezekana ikafikia mahali tabia hii mtu ikawa yuielekeza kwa Waislamu wenzake, au kwa labda kama ni shekhe kwa mashekhe wenziwe, kwa sababu tu wametofautiana katika mtazamo. Sisi twajua kwamba si kila kinachoaminiwa na sote Waislamu tumekiamini kwa pamoja. Kuna baadhi ya mambo katika sisi wamekwenda huku na katika sisi wamekwenda huku. Yule aliyekwenda kulia, siku akimwona huyu wa kushoto ameenda katika kitu akakosea, maneno atakayoyasema kumhusu kana kwamba hana jema hata moja, ana maovu matupu. Na huyo aliyokwenda kushoto, siku akimwona ule wa kulia ameteleza katika jambo, atamsema kana kwamba huyu aliyokwenda kulia hana jema hata moja, ana maovu matupu. Leo imefikia mahali, wallahi, mwenye kuona aona, mwenye kushuhudia ashuhudia, mwenye kusikia asikia. Namna ambavyo mashekhe watukanana kwenye mitandao, hata ni jambo la kusikitisha, jambo la kusikitisha kabisa. Kisa na sababu, huyu yuatoka mrengo huu, huyu yuatoka mrengo huu. Basi yule wa mrengo huu akimpata huyu ameteleza, Subhanal Malikil Quddus, majina atakayombandika, namna atakavyomsema, namna atakavyomsimanga, ni nini yote ni kwa sababu ni mirengo tofauti. Hivi tuzungumze haki lillahi, huyu hana jema hata moja, huyu hana zuri hata moja. Kwa nini hatukusikii siku akipata wamsifu, wasema kwamba huyu leo amepata? Kwa nini hatukusikii siku akifanya la sawa wamsifu? Kila tukusikiapo wewe amefanya la kukosea, au labda si la kukosea, ni mtizamo tu, wewe umeelewa vingine na yeye ameelewa vingine, lakini namna atakavyomsema, namna atakavyomsimanga, namna atakavyomkashifu, mpaka idhihirike kwa ulimwengu mzima kwamba huyu mtu bure kabisa, ameritadi, hajui dini, hajui lolote, mshirikina, kafiri. Mbona ifikie huko? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameishi na binadamu, hakuishi na malaika. Ameishi na watu ambao wakiteleza kibinadamu, wakikosea kama vile ukoseavyo wewe na mimi. Lakini siku ikitokea mtu amekosea, Bwana Mtume alikuwa hamlemezi kwenye yale makosa tu. Wewe wakosea, wewe mtu gani, wewe vipi? Mtume alikuwa akitaja kwamba hapana, amekosea, hatukatai, lakini na zuri analo. Ni kama Mtume wauliza, hili zuri hukuliona? Wewe unahitaja mabaya matupu, hili zuri hukuliona? Mbona hili zuri ulitaji? Hivi ndivyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa akielekeza namna ya kuamiliana na watu na kuongea nao maneno mazuri. Tizama mazuri ya watu, wewe pia una mabaya yako. Lau kama yataanza kufuatwa, hata wewe hauko salama. Usiwafanye watu wote ni makafiri, Muislamu ni wewe tu. Usifanye kwamba watu wote hawaijui dini, aijuae dini ni wewe tu. Usiwe namna hiyo. Kumbuka wana mema hao unaowasema, sema na yale mema yao. Alikuwa sahaba mmoja wakati wa Mtume maarufu kwa jina Abdullah. Huyu sahaba alikuwa ni katika masahaba wenye kumfanyia mzaha Mtume sana, akipenda kumfanyia Mtume mizaha, kumtania na kumfurahisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akifurahika kwa mizaha ya huyu sahaba Abdullah mpaka akicheka kabisa, kwa ile furaha ya namna huyu bwana anavyopenda kumtania bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana alikuwa wakati mwingine anapokuja mbele ya mtume humletea mtume zawadi, humletea tunu, na tumesoma kana la yaruddul hadiyata, mtume ilikuwa haregeshi tunu. Ukimletea Rasulullah hii ni tunu, mtume hupokea.
Huyu bwana akimletea sana Mtume tunu, ndiyo tabia yake, akimfurahisha na kadhalika. Na ile daraja ya kupenda kumpelekea Mtume tunu ilifikia mahali aweza hata akapita dukani akakopesha ili tu amlete Mtume tunu. Akapita dukani pale, nikopeshe hichi hichi, kumbe lengo yuenda kumpa Mtume zawadi, enda kumpa Mtume tunu. Mizaha yake ilifikia mahali, ipo siku aliwahi kwenda kukopa chakula akamletea Mtume, Rasulullah, nakuletea tunu. Mtume akala. Mara baada ya muda, kama ni siku, mwenye deni akaja na yuko mbele ya Mtume, akamwambia, bwana, ulikopesha jana wewe chakula, nilipe pesa zangu. Akamgeukia Mtume akamwambia, Rasulullah, lipa. Mtume akamwambia, alam tuhdihi lana, wewe si uniletea tunu? Akamwambia kweli, lakini mwenye ataka pesa zake, kwa hiyo lipa. Mtume sallam yuamrisha kutolewe kitu katika mali alipo yule anayedai. Mtume ampenda huyu bwana kwa namna ule muamala wake na bwana Mtume. Lakini huyu bwana pamoja na hayo yote alikuwa ameonjwa, amepewa mtihani wa kupenda kunwa tembo. Alikuwa akinwa tembo mara kwa mara, na ashaletwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kadhaa, na Mtume akaamrisha apigwe haddi ya kunwa tembo. Si mara moja, si mara mbili, ashapigwa haddi, lakini ni maonjo amepewa. Wala Mtume hasemi mbele ya maswahaba, kwa kuwa huyu jamani mlevi, mimi sitaki tena ukaribu naye, akiniletea kitu sipokei, asiniongeleshe. Bado anakuja mbele ya Mtume, yuamfanyia Mtume mzaha, amletea Mtume tunu, na Mtume bado yuko vizuri na yeye. Ikitokea akilifanya lile jambo la kwenda kulewa, akishikwa, akiletwa mbele ya Mtume, Mtume yuamrisha apigwe haddi, ashapigwa mara kadhaa, lakini bado muamala wa Mtume na yule mtu ni muamala mzuri. Kunwa tembo ni katika alkabair, ni katika madhambi makubwa sahaba wa Mtume walifanya, lakini Mtume bado atuonesha kwamba tuwe vizuri na yule mtu. Wakati ilipofitahiwa Khaibar, na Khaibar zile ngome zake zikashikwa, na ilikuwa ni sehemu imemilikiwa na Mayahudi. Waislamu walipoingia ilikuwa tembo liko jingi, yani liko kwa sababu wanalewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha limwagwe. Huyu bwana pamoja na kwamba alikuwa ashaacha kile kitendo cha kunwa tembo, lakini alipoliona kwa ule wingi, nafsi yake ikadhoofika, akashindwa kujizuia, akatahamaki. Amefanya nini tena? Amekunwa. Akaletwa mbele ya Mtume. Mtume akaamrisha apigwe, na hakusema apigwe na nini. Mtume amesema idhribuhu, mpijeni. Hata Saidina Abu Huraira asema faminna dharibu biyadihi, kuna waliokuwa wakimpiga kwa mkono. Wa minna dharibu binalihi, kuna waliokuwa wakimpiga na viatu. Wa minna dharibu bithaubihi, kuna waliokuwa wakimpiga na nguo. Kwa sababu Mtume hakusema bwe na nini, amesema tu mpijeni. Kila mtu akampiga kwa kile ambacho ameweza kumpiga nacho. Pigo lilipomalizika, mmoja katika masahaba alisema maneno haya, sikiliza hapa mahali. Alisema Allahumma la'anhu, Allahumma il'anhu, e Mola mlani huyu bwana, laana kabisa. Na sababu ya kumlaani akaitoa ya kumwombea laaniwe, akasema ma akthara ma yu'ta bihi, yuwaletwa sana mbele ya Mtume kwa jambo la ulevi huyu, e Mola mlaani. Sababu ya kumlaani, analetwa sana, mbona kila siku aletwa yeye tu huyu? Mtume alilisikia lile neno la kwamba ewe Mola mlaani, alaaniwe kwa sababu amefanya nini? Amekunwa na si mwanzo. Mtume alijibu maneno haya. Hapa ndipo tunapopataka hili zuri hukuliona, pamoja na kwamba kuna baya yuwafanya na zuri analo ama hana, isiwe ni sababu lile baya lake ukafuta mazuri yote. Mbona wewe uko hivyo? Mbona wasahau mazuri ya mtu kwa sababu ya baya? Mbona haufuti baya kwa sababu ya mazuri, bali wafuta mazuri kwa sababu ya baya?
Hunu mfumo umeutoa wapi? Hawa ndugu zangu hawa mashekhe wenzetu ambao kazi yao ni kuwaparamia mashekhe wenzao na kuwasema vibaya, hawana mazuri wale wasemwao. Itoshe tu kwamba wamesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Haitoshi muislamu mwenzako aliyetamka shahada iwe sababu umseme vizuri kwa hiyo shahada. Haitoshi muislamu mwenzako yuamrisha mema na kukataza maovu umseme uzuri kwa hilo, kwa sababu mmetofautiana. Leo amesema maneno yako tofauti na maneno yale unavyoamini wewe, ndio iwe hana tena jema. Mbona hatuoni clip zako za kumsifu siku hiyo amesilimisha watu wameingia katika hii dini? Hatuoni clip zako za kumsema vizuri siku hiyo amepeleka misaada mahali, amekwenda akafanya jambo jema mahali, amesababisha visima vya maji vikafika mahali, watoto wakasoma. Mbona hatukusikii ukisifu wewe? Kila tukusikiapo wataja mabaya ya wenzako, hawana mazuri hapo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba huyu bwana ana mabaya yofanya na si mwanzo, lakini Mtume afundisha mfumo mwingine ambao ni kama yuwasema hili zuri hukuliona. Mtume aliposikia akiambiwa Mola mlaani, yualetwa sana hapa, Mtume alisema maneno haya, la tal'anuhu, musimlaani. La tal'anuhu, musimlaani. Kwa nini? Fa wallahi, na apa kwa jina la Mwenyezi Mungu, ma alimtu minhu illa annahu yuhibbu Allaha wa rasulah, mimi sijui chingine kwake ila nijuacho ni kwa makosa anayo, lakini pia yuampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hilo zuri usilisahau. Makosa kweli yapo, lakini yuampenda Mungu na mtume huyu. Mtume akamalizia, wala takunu auna shaitani ala akhikum, musiwe msaada wa sheitani juu ya ndugu yenu. Kwa hiyo huyu mlevi ni nani huyu? Ni ndugu yenu. Musimtoe kwenye undugu kisa na sababu amelewa. Musimlaani yeye. Mtume hakusema la tal'an, usilaani, ama la tal'anu, musilaani. La, kulaani ni jambo lipo, wakati mwingine hutokea. Mtume amemtaja yeye, dhamiri arudi kwake, musimlaani yeye kwa sababu ya ulevi. Kwa nini? Kwa sababu mimi kwa ninavyomjua makosa anayo, lakini pia yuampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, na musiwe msaada wa shetani juu yake. Walakin qulu, nini mseme basi, semeni hivi, Allahumma ighfir lahu, e Mola msamehe, e Mola msamehe. Hapa we mwenyewe ukipima na ukiangalia ushalipata funzo la Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila penye baya kumbuka na zuri pia lipo. Anayetenda mabaya ndio ambaye kesho utamwona yatenda nini? Tenda mazuri. Si kwamba yeye kila siku atenda mabaya tu, mtaje na zuri japo siku moja. Na ndio maana Mtume akatuhimiza mtu akifa tutaje mazuri yake, kwa sababu mabaya yapo. Udhkuru mahasina mautakum wakufu an masawihim, mabaya yapo, huyo alokufa mabaya anayo, lakini tajeni mazuri. Kwa nini tajeni mazuri? Kwa sababu hata wewe unahitaji haya mabaya yake, wewe pia mabaya unayo. Kwa hiyo hakuna alosalimika na mabaya. Kila mtu asiyeteleza kwa upande wa kulia yuateleza kwa upande wa kushoto, lakini usiyafanye mabaya ya mwenzako ni kibali cha kumtangazia hayo mabaya tu, kana kwamba wewe ni mswafi mwenyewe huna tatizo. Mtume awafundisha maswahaba hapa, msimlaani bali muombeeni Mwenyezi Mungu amsamehe. Huyu ampenda Mungu na mtume, ili zuri msilisahau. Kumpenda Mungu na mtume ni jambo kubwa. Na wenyewe wanazuoni wasema kumcha Mungu haimaanishi hukosei. Hapa pafahamike, kuna watu huchukulia kwamba wewe ni mcha Mungu hufai kuteleza, basi wewe malaika.
Wewe malaika ndo ambao la yaasuna Allaha ma amarahum, malaika ndo hawatelezi. Wewe maadamu ni mwanadamu, ucha Mungu waweza kuwa nao hata kama umeteleza. Haimaanishi uswahaba kwa kuwa ilikuwa imetokea hivi si mcha Mungu. Hapana, Mtume amekiri kwamba yuampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kazisome aya katika Qur'an zilizoko katika suratu Ali Imran zinazozungumzia wacha Mungu, utaona zimetaja kwamba ucha Mungu wanao na wanakosea, ingawaja wakikosea wanatubu haraka. Ndio tofauti. Mwingine yakosea hatubii, wale wakosea alafu wakatubia haraka. Ucha Mungu kwa pale pale. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh uiddat lilmuttaqin, fanyeni haraka muipate pepo ambayo imeandaliwa waja wema. Muttaqin, wenye kumcha Allah. Hawa wenye kumcha Allah sifa zao ni zipi? Mungu akataja alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walkadhimina alghaidha walafina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Wale wanaotoa mambo yakiwa mazuri wanatoa, yakiwa mabaya wanatoa, wanaficha hasira zao, wanasamehe watu. Hao ndio wacha Mungu. Mungu yuwapenda watu wenye kufanya mambo mazuri. Hizo sifa grupu ya kwanza. Sifa zingine Mungu akaendelea za hao wacha Mungu akasema walladhina idha fa'alu fahishatan, wale wacha Mungu ambao wakikosea wakafanya chafu. Chafu ni maovu, au dhalamu anfusahum, au wakazidhulumu nafsi zao, dhakarullaha, wamekosea lakini kitu cha kwanza wanamtaja nani? Mwenyezi Mungu. Fastaghfaru lidhunubihim, wanamkumbuka Mungu, wanamtaja, wanaleta istighfar kwa zile dhambi zao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani mwingine asamahe dhambi isipokuwa Allah. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, hawaendelei kuyafanya yale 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 na huku wakijua ikitokea huwa imetokea kwa bahati mbaya. Kwa hiyo mtu aweza kuwa mcha Mungu na akateleza. Siku likitokea hilo, kumbuka na mema pia anayo, huyaoni haya mazuri wewe. Sisi twamjua mwenye tabia hizi ni nzi tu. Piga kanzu yako vizuri, pasi, oga, nini. Nzi hatizami kanzu, akitafuta kidonda. Si ndio hivyo? Kidonda kiko wapi katika mwili wote? Mpaka watu wajue kwamba wewe pamoja na hivyo ulivyovaa kidonda unacho. Tutajua huyo ndo nzi. Haoni mazuri, huona mabaya matupu. Kwa nini wewe uwe ni shekhe mzima hauoni mazuri ya mashekhe wenzako? Wewe kila unapoona waona mabaya yao tu. Kwa nini ifikie katika hali hiyo? Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mtume atufundisha mwenendo huu, na ndio ile siku katika kisa cha Hatib ibn Abi Balta'a. Hatib ni mmoja katika masahaba wa Mtume ambaye alikosea kosa zito, lakini bado Mtume akatufundisha hunu hunu mwenendo tunaouzungumza. Ona mazuri, hata kama amefanya mabaya isiwe sababu ya kuona kwamba hana tena mazuri yoyote, yaone pia yale mazuri. Mtume alikuwa na tabia, anapokwenda mahali kupigana vita, wanazuoni wasema warra bidhikri ghairiha, hufanya tauria, huficha, akataja kitu chingine, lakini makusudio tuenda mahali fulani. Tauria iko jambo halina tatizo. Siku hiyo Mtume akasema kwa upe ni Makka, wote wakajua kwamba tuenda Makka, fathu Makka. Huyu bwana Hatib ibn Abi Balta'a akaandika barua, akampa mwanamke aende nayo Makka, akaipeane kule. Na ile barua ndani ametoa baadhi ya siri za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo zito ama si jambo zito hilo? Wampa adui wetu habari wewe. Mtume akajulishwa na Jibril kwamba kuna mwanamke amebeba barua, haifai kufika Makka hiyo barua. Mtume akawatuma masahaba watatu, akamtuma Sayyidina Ali bin Abi Talib pamoja na Az-Zubair ibn al-Awwam na Al-Miqdad, akawaambia nendeni mpaka mufike mahali paitwa Rawdhatu Khakh, mutampata mwanamke ana barua na itaka hiyo barua. Sayyidina Ali asema sote mashujaa, kulluna faris. Wakatoka haraka na mafarasi wao wakimbilia hapo mahali. Wakifika kweli mwanamke wakampata kama Mtume alivyoambia. Wakamwambia tupe barua uliyoibeba.
Mwanamke akashikilia sina barua, asema wakachakura chakura mizigo yake, hawakupata barua. Wale wawili wakamwambia Sayyidina Ali, huyu hana. Sayyidina Ali akamwambia la, Mtume ametuambia anayo jamaa, anayo huyu. Sayyidina Ali akamwambia itoe kabla tukuvue nguo. Mtume hawezi tuambia una barua halafu wewe huna, itoe. La tukhrijanna alkitaba au la nujarridannak, au katika riwaya la tulqiyanna thiyab, toa hiyo barua ama tutakutoa nguo. Utatoa nguo tuitafute paka. Mwanamke alipoona watu wako serious sawa, alitiatia mikono huko katika hizi zaitwa iqas, huku katika nyenye lenye, akaitoa barua ameficha huko, akawapatia. Ni hilo tu, endelea na safari yako, hatuna tatizo na wewe. Hao wakarudi na barua kwa bwana Mtume. Mtume akaamrisha isomwe. Iliposomwa siri zikaonekana. Mtume maneno yalimshtua yanayosomwa, alimuuliza Hatib, ma hadha ya Hatib, hii ni nini Hatib? Wewe watoa siri zetu, wampa adui wetu, nini umeandika? Hatib akamwambia Mtume, ya Rasulullah, usinihukumu haraka, niruhusu nizungumze, nijitetee. Mtume akamwambia zungumza. Akaeleza akaeleza mpaka mwisho wa maelezo yake. Mtume akamwambia masahaba, lakini kwa maelezo aliotoa ansema kweli. Kwa hiyo pamoja na kwamba alilolifanya ni kubwa, ni kosa, lakini alivyojitetea amejitetea vizuri. Mmoja katika masahaba hapo wanasema ni Saidina Umar, akamwambia bwana Mtume, ya Rasulullah, huyu amekosea, huyu amefanya jambo kubwa, niruhusu nimkate shingo. Yani mara moja, hatufai kubakisha watu kama hawa sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi katika funzo tunalolizungumza. Hili zuri hukuliona kweli, hili la leo nkosa, tena kosa kubwa, lakini na mazuri huu bwana anayo. Kwa nini hausamehe kosa kwa sababu ya yale mazuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno haya, akasema innahu shahida badra. Msisahau jamaa, ni katika walioshuhudia vita vya Badri huyu. Jema nalo katika waliohudhuria vita vya Badri wale 313 wachache, mmoja wao ni yeye huyu. Waliosababisha Uislamu umekuwa, huyu ni mmoja wao huyu. Mtume akaendelea akasema, wama yudrik, wajuaje wewe Saidina Umar, la'alla Allah azza wa jalla ittala ala ahli Badr faqal i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Wajuaje ile siku ya Badri Mwenyezi Mungu aliwaambia wale waliokuweko pale, fanyeni mutakalo baada ya leo mimi nishasamehe. Wajuaje huyu katika waliosamehewa kila kitu? Na uhakika gani? Kwa nini wataka kumuona mbaya kwa hili tu? Kwani hili zuri kuulioni? Zuri analo, isiwe ni sababu kosa la leo lipomoshe mazuri yote. Sasa iwe kila ukimzungumza wamzungumza kwa mabaya matupu, wakati hata mazuri pia mtu yule anayo. Tumalizie katika mfano wetu wa mwisho. Kuna sahaba mmoja bwana Mtume sallam maarufu akiitwa Itban. Huyu sahaba kule anakoketi swalatul fajri na baadhi ya swala zingine kukiwa na, yani kulingana na umbali wa msikiti, kuna msikiti mwingine huko inambidi akaswali, na wakati mwingine akaswalishe katika huo msikiti. Lakini kukiwa na mvua, ili afike katika ule msikiti inamuia uzito, kwa sababu maji kuna mahali huwa ni mengi kupitika, inakuwa shida, na ukizingatia yeye macho yake yana matatizo. Sasa mimvua iwe mengi, mahali kukwaka maji na vibonde au maji yapita, inaweza ikamletea tatizo. Huyu bwana akamfuata bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Itban, akamwambia Rasulullah, mimi macho yangu ni kadhaa, sehemu ninakwenda kuswali siku za mvua. Akaeleza ule udhuru, ilikuwa na kuomba uje nyumbani kwangu, uje nikuoneshe mahali uswali, ili na mimi siku kukiwa na tatizo la mvua na kadhalika siwezi kufika msikitini, ni swali pale uliposwali wewe, yani nipate baraka za kuswali pale mahali uliposwali wewe ndani ya nyumba yangu. Mtume akamwambia sawa. Kwa hiyo udhuru wake Mtume akaukubali na akauelewa na akamkubalia kwamba kwako nitakuja. Siku ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Abu Bakar Wakatoka mida ya karibu na swalatu dhuhuri, Mtume akaelekea nyumbani kwa huyo bwana Itban. Kaingia, kitu cha kwanza akamuuliza, ungependa ni swali wapi? Akamuonesha yule bwana, akamuonesha kipembe katika nyumba ya Rasulullah, mimi ningependa uswali hapa. Mtume akaenda katika kile kipembe na walosimama nyuma yake, Mtume akakimu swala ikasimamishwa, Mtume akawaswalisha watu rakaa mbili, ili yule bwana siyo ataka kuingia baraka katika nyumba aswali hapo. Mtume akaswali. Alipomaliza kuswali yule bwana asema, nikamuweka bwana Mtume kidogo, yani subiri, usiwe na haraka, kuna kitu chakula ulikuwa watengezewa, wanasema chakula fulani cha unga na nyama, ilikuwa yamwandalia Mtume karamu. Katika ile hali Mtume yosubiri karamu, habari ikatoka hapo mtaani kwamba bwana Mtume leo yuko ile nyumba pale. Watu wakaanza kuingia mmoja mmoja, wakaanza kuingia katika hiyo nyumba mpaka kukapatikana kundi la watu ndani ya ile nyumba. Stories zikawa zapigwa, wasubiriwa hicho kilichoandaliwa kiletwe. Katika hali ya mazungumzo, kuna mmoja walioko pale akauliza akasema, aina Malik ibn Dukhshun? Malik ibn Dukhshun yu wapi? Mbona simuoni? Ameulizia mmoja katika maswahaba wenzao, mbona Malik hatumuoni? Mwingine akajibu, Mtume yuko hapo. Mwingine akajibu akasema, dhalika munafiqun, huyo jamani mnafiki siku hizi, la yuhibbu Allaha wa rasulahu, hampendi Mungu hampendi Mtume. Mtume asikia maneno, mnafiki kivipi? Hampendi Mungu na mtume kivipi? Mtume sallallahu alayhi wasallam pale pale akamwambia yule aliyosema huyo ni mnafiki, akamwambia la taqul dhalik, usiseme maneno hayo, usiseme hivyo, mazuri yapo. Yawezekana kuna kitu kidogo labda hamumuoni, kuna hili kuna hili, lakini msikimbilie kumpeleka kwenye kule kwenye mabaya haraka, mazuri pia yapo. Mtume akamwambia la taqul dhalik, usiseme hivyo. Kwa nini? Mtume akamwambia ala tarahu qad qala la ilaha illa Allah yuridu bidhalika wajha Allah, kwani hujui kwamba amesema la ilaha illa Allah imemtoka safi moyoni, yataka radhi za Mungu tu. Hata kama kuna kitu kimetokea, la ilaha illa Allah nayo isiwe sababu ukayaacha yale mazuri, ukaiacha la ilaha illa Allah, ukawa una mabaya matupu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa funzo lengine katika mfano huu kwamba yawezekana liko jambo, lakini usisahau ni Muislamu huyo amesema la ilaha illa Allah. Ndugu zangu Waislamu, kikubwa tulichokuwa leo tunataka tuelekezane ni kwamba katika kila baya tafuta zuri ambalo utamzungumza nayo lo yule mtu. Isiwe katika kila zuri watafuta baya ili kusudi uweze kumsema yule mtu vibaya. Ni siku chache tu tulipata bahati hapa Kenya tukatembelewa na Al-Habib Umar bin Salim bin Hafidh, mwanachuoni mkubwa ulimwengu mzima, mwanachuoni mkubwa ulimwengu mzima. Wenyewe katika kufanya utafiti wasema ni katika watu mashuhuri namba 10 ulimwenguni, mwanachuoni aliyekubalika, shekhe wa mashekhe, mwanachuoni wa wanazuoni. Lakini wale ambao kazi yao ni kutafuta mabaya wakawa watizama zile clip, amekuja leo amefungua, amefanya hadhara ile pale, amehudhuria kikao kile, amekwenda pale ametoa mawaidha, amekwenda haya mazuri yote wayaoni wewe. Ati wakachukua video wakaitengeza, yuko mahali watu wampa mkono, kisha kuna mmoja akamshika kichwa akambusu paji la uso. Kwa kuwa kamera ziko kwa hapa nyuma, halafu zimeonesha akimbusu paji la uso, lakini hazikuonesha vizuri, wakakikata hicho kipande tu, ati huyu bwana alikuwa yabusiwa kwenye mdomo. Mambo gani haya? Yaani ni kitu gani hicho ambacho wakifanya? Alikuwa yabusiwa kwenye mdomo. Hao ndio mashehe zao. Tuacheni tabia kama hizo, kwa sababu kila penye zuri, kila penye baya, basi tafuta zuri wewe. Usikae kazi yako ni kutafuta mabaya ya watu, kutafuta mabaya ambao hata hakuna kosa, ili tu uonekane wewe ndio kila kitu, wewe ndio ulosoma. Tabia hii Bwana Mtume hakuifundisha. Inshallah kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.